Naitwa Lucas Eli Mwampiki, ni diwani wa kata ya Mwakibete, halmashauri ya jiji la Mbeya au jimbo la Mbeya mjini. Ningependa tu niwaambie kwanza wananchi wa kata ya Mwakibete kwamba kuna kazi zimefanyika katika kipindi hiki kifupi baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 mpaka sasa, takriban ni miaka miwili imepita, na kuna baadhi ya wananchi wanaweza wasijue, lakini muhimu sana wakajua. Kwanza kabisa ni washukuru wananchi wa kata ya Mwakibete ambao kwa kweli wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali, hususan serikali za mitaa na kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ODC, ambao mimi ndio mwenyekiti wake. Nawashukuru sana na niwaombe waendelee kuwa na moyo wa ushirikiano hivyo hivyo, kwa sababu wananchi wa kata ya Mwakibete ni watu ambao wanajitoa mapema sana kwa haraka bila kusubiri serikali. Lakini pia ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kata ya Mwakibete naamini na maeneo mengine tumeweza kupata fedha za miradi mingi sana. Lakini pia nimshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, kwa maana naamini mama anapotoa pesa basi kuna mtu anaziomba na anayeziomba ni Dr. Tulia. Lazima tukubaliane na hilo kwamba mimi siwezi kufika bungeni, mimi siwezi kufika wizarani, lakini yeye ndo anakwenda bungeni, yeye ndo anakwenda wizarani, ndio anakwenda Ikulu kumwomba mama. Kwa hiyo namshukuru sana na niwaambie wananchi wa kata ya Mwakibete, labda na maeneo mengine ambako redio hii inasikika, kwamba waendelee kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson kama mbunge wa Mbeya mjini, lakini pia waendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili waweze kuona maendeleo halisi ya kata yao ya Mwakibete, lakini na maeneo mengine ambako chombo cha habari hiki kinafika. Kwanza kwenye kata ya Mwakibete, ndani ya miaka hii miwili tumeweza kupokea fedha za elimu. Kwa mfano shule za sekondari tumeweza kupokea kwenye shule ya sekondari ya Mwakibete tumeweza kupokea hela shilingi milioni 160 ambazo zimejenga madarasa 8 pale, na madarasa ni madarasa ya kisasa, ni madarasa murwa, mwandishi wa habari umeona, ni madarasa ambayo kwa kweli yametoka kwenye yako, wanasema ni ya kisasa au ni ya karne hii, kwa sababu kwanza yameezekwa juu mabati ya rangi ya kijani, lakini pia yamewekwa singboard ya kisasa wanaita gypsum, lakini chini yake kumewekwa marumaru, lakini kwenye madirisha kumewekwa aluminium. Madarasa 8 na mmeona mengine yako karibu kumaliziwa, lakini madarasa 6 tayari yanatumika. Lakini mbali na hapo pia katika fedha hizo tumeweza kupata ofisi 3 nzuri sana, lakini ofisi zenyewe zikiwa na samani, lakini na madarasa pia yakiwa na madawati, kila chumba kikiwa na madawati 40 kwa katika hali hiyo. Lakini pia kata ya Mwakibete ndani ya kipindi hiki tumeweza kupata shilingi milioni 53 katika shule ya msingi Ivumwe, iko mtaa wa Shewa, kata ya Mwakibete. Na katika hizo fedha milioni 40 zilitumika kujenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja, lakini zikiwemo samani zake kwa maana ofisi na meza za watumishi, walimu, lakini pia na madawati katika vyumba hivyo viwili. Lakini pia katika shule ya msingi tuweza kupewa fedha shilingi milioni 13,200,000 ambazo tumejenga matundu 10 ya vyoo ya kisasa kabisa katika shule ya msingi Ivumwe. Kwa ni vitu ambavyo lazima tushukuru serikali, lazima tuwashukuru wanaozitafuta hizo fedha, lakini pia wanaoziomba hizo fedha. Kwa ndugu zangu wananchi wa kata ya Mwakibete, ni ombi langu la kwanza tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu walioko madarakani. Tukianza na mheshimiwa mbunge, ni mtu mwenye maono, ni mtu mwenye kujali watu wake, lakini pia ni mtu ambaye anatupigania sana jimbo la Mbeya kwa ujumla, lakini hususan kata ya Mwakibete kama nilivyoeleza kwa uchache. Lakini ndugu mwandishi, ni kwamba pamoja na hayo kata ya Mwakibete pia tumeweza kupokea fedha kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya kwenye vikundi hivi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 160 kwa kata ya Mwakibete ndani ya kipindi kifupi hiki. Ni historia ambayo tunaweza tukaiona. Lakini pia tumeweza kuchangiwa binafsi na mheshimiwa mbunge. Ndio maana nimesema ni mtu ambaye anayejali watu wake. Na kweli wananchi wa kata ya Mwakibete na mahali ambapo chombo hiki kinafika, mheshimiwa mbunge ni mtu anayejitoa sana. Kata ya Mwakibete mpaka sasa tumeweza kusaidiwa kompyuta 5 katika shule ya sekondari Mwakibete, lakini pia tumeweza kupewa mifuko 30 katika shule ya sekondari Mwakibete, lakini pia ameweza kutoa mifuko 100 katika shule ya msingi Ivumwe. Lakini pia kuna kikundi cha kijamii amewahi kuipa mtaji milioni 2.
Ukiacha wananchi wajasiriamali waliowapa mitaji bila mikopo, bila riba, sio mikopo, wako wengi sana. Kata ya Mwakibete na wanufaika zaidi ya 50 kwa sasa, kuanzia awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, mikopo ambayo anaitolea pale katika viwanja vya Rwanda Nzovu. Kwa sisi ni wanufaika. Sisi ni wanufaika ambao tumepata kata ya Mwakibete, wananchi wamepata. Na niwaambie hawezi kupata watu wote kwa wakati mmoja, lakini mheshimiwa mbunge anawajali kwa hilo alilolifanya. Ni mtu anayetukumbuka sana kata ya Mwakibete. Naamini na maeneo mengine pia wanakumbukwa ambako chombo hiki cha habari kinafika. Lakini pia niendelee kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niendelee kumshukuru mheshimiwa mbunge sana wa jimbo letu la Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika idara hii au eneo la afya ni kwamba pia wananchi wa kata Mwakibete ni washukuru sana. Kwenye eneo hili wamechangia nguvu kazi, kwa mfano waling'oa visiki kwenye eneo la kinachojengwa kituo cha afya, lakini pia walichangia milioni 12 kwa ajili ya kusaidia serikali inapotaka kuanzisha mradi huu wa kituo cha afya. Lakini mpaka sasa kama nilivyosema, namshukuru sana mheshimiwa mbunge. Hiki kilio mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata Mwakibete nilimpekea yeye ofisini kwake Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye pia ni spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia alibeba kilio hiki au changamoto hii akaipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais katika uzito wake akaichukulia Mwakibete. Kwa mara ya kwanza alituletea milioni 250. Ndugu mwandishi na wananchi watakaoona chombo cha habari hiki, tayari majengo haya ya huduma za nje maarufu kama OPD, lakini jengo la maabara wengine wanaita laboratory tayari imesha iko hatua hii, na hizi finishing zote ziko tayari. Ni swala la kwamba vifaa vyenyewe viko tayari. Leo mmefika mmakuta watu wako kusogeza hizo material. Kwa niendelee kushukuru sana na niendelee kuwasihi sana wananchi wa kata ya Mwakibete na wengine ambao wanasikiliza chombo cha habari kwamba tunaomba sana tuwaunge mkono viongozi wetu. Dr. Tulia ni mtu mwenye nia njema na jimbo lake, lakini mtu mwenye nia njema na kata ya Mwakibete. Vile vile Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi nimekuwa diwani kwa muda mrefu, lakini huko nyuma sikuona mabadiliko ya muda mfupi kama haya. Kituo cha afya kilikuwa hakipo muda mrefu. Kama nilivyosema, kilikuwa hakuna kabisa, ingawa ni kata kubwa yenye mambo mengi. Hata tukizungumza hata jiji la Mbeya, leo kuna vituo vya afya vitano vinajengwa jiji la Mbeya. Ambavyo huwezi kutarajia. Kuna zahanati tano sasa hivi zimeshajengwa jiji la Mbeya ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Lakini ukiangalia kwenye miundombinu, nyinyi wenyewe waandishi wa habari, lakini na wananchi wanaosikiliza chombo hiki inapofikia, ni wanaona kwamba kabisa kabisa kuna mabadiliko ndani ya miaka 2. Swala la miundombinu naliona na tunataraji kuwa na vitu vingine kadri tunavyopata nafasi na vinatengenezwa na vinafanyika. Kwa ni rai yangu kubwa wananchi wa kata ya Mwakibete na mahali popote ambapo chombo cha habari kinafika, wasibabaike na watu ambao wanaleta vioja kwenye maendeleo. Maendeleo yanapatikana na watu walio serious na maendeleo. Kwa mfano katika kata ya Mwakibete 2019 kama mnakumbuka, mnaosikiliza chombo hiki, lakini pia waandishi wa habari, kwamba daraja la Mwasanga ambalo ni mpaka kati ya kata ya Mwakibete na kata ya Tembela lilisombwa na mafuriko na ndugu zetu watano walipoteza maisha. Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka mahali pema roho zao. Lakini naona kabisa kwa sasa daraja limeshajengwa, nafikiri kwa asilimia, siwezi kukadiria asilimia, lakini naona kama liko zaidi ya asilimia 95. Daraja zuri, imara na la kisasa sana, na ni fedha nyingi zimetumika, na ndio maana naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini yule ambaye anatuombea fedha hii, Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia ni spika wetu. Kwa kweli hili daraja limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.4. Kwa mtu anayesikiliza, milioni 1400 zimejenga hili daraja na kipande hiki cha lami ambacho naona sasa hivi wakandarasi wanaendelea kukitengeneza. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini kwenye kata ya Mwakibete, ukiacha daraja hili, ukiacha barabara hii inayojengwa sasa hivi, lakini pia tuna barabara za kiwango cha changarawe nyingi zimejengwa kwenye kata ya Mwakibete na maeneo mengine ya jiji la Mbeya. Zimejengwa. Lakini niseme tu kama nilivyosema awali, wananchi wa jimbo la Mbeya mjini na hasa kata ya Mwakibete waache kufanya siasa za ushabiki, wafate siasa za maendeleo. Mtu anayeshabikia leo kwamba mimi fulani fulani, aangalie maendeleo yanaendaje ndani ya kipindi kifupi, wapime ndani ya kipindi kifupi hiki maendeleo ya aina gani na kwa kiasi gani yamepatikana kwa jimbo la Mbeya mjini. Nimesikia mtu mmoja alikuwa mbunge miaka 10 hapa, leo anasema eti oh, wananchi wanataka mbunge ambaye hatakuwa spika, hatakuwa waziri. Hii neno la mkosaji na kutuombea Wana Mbeya mjini. Kwa hiyo tunahitaji mbunge ambaye atakuwa kwenye nafasi za juu ili akikaa na wenzake kule akiomba misaada tuweze kuipata kirahisi. Lakini barabara zilizojengwa kwenye kata ya Mwakibete ni barabara ya kutoka Shewa Lelini hadi Ijombe, lakini pia kuunganisha kituo cha afya cha Ituha. Lakini pia vile vile imejengwa barabara ya mzunguko wa Mwandokani shule ya sekondari Ivumwe kwa kiwango cha changarawe. Lakini ndugu zangu, sasa hivi tunavyozungumza kuna barabara inajengwa ya kiwango cha changarawe kuanzia Ijombe darajani hadi Mchangani. Lakini pia tuna barabara za lami ambazo tunataraji kuzipata na hizi ziko kwa jiji zima la Mbeya. Na ndugu zangu, labda wananchi wa kata Mwakibete waone tu kabisa na sisi katika kilomita 23 sisi tumepata kipande cha barabara ya lami. Na si vibaya wengine wanaokusikiliza kwamba jiji la Mbeya likoje, lakini tunapata kipande cha barabara ya lami kutoka njia panda Mabanzini kupitia hospitali ya Uwata hadi shule ya sekondari Ivumwe maarufu kama Pipeline. Hizo ni mmoja ya barabara tumeipata. Lakini kwa Mbeya ni barabara ziko nyingi nikizisema, iko barabara ya Mapelele, iko barabara ya Juhudi, iko barabara ya kuelekea Iziwa, iko barabara ya kupita Pambogo ukaunganisha Samola, iko barabara ya kutoka Karobe kwenda Itende, iko barabara ya Uyole pale kwenye stendi ya Dar es Salaam inakwenda mpaka shule ya sekondari, inakaribia shule ya sekondari ya Itezi. Lakini pia ziko barabara nyingi nyingi, muda ni mfupi kuzitaja. Zote zinatakiwa kutengenezwa kuanzia mwezi wa pili, kiwango cha lami. Kwa hiyo mji wa Mbeya unaenda kubadilika. Lakini tunaenda kuwa na stendi mpya pale Old Airport. Tunaenda kuwa na masoko mapya Soweto. Tunaenda kuwa na masoko mapya hapa Soko Matola. Lakini tunaenda kuwa na soko la kisasa la nafaka pale Old Airport. Lakini pia changamoto za mifereji kwenye kata za Iyela, sijui Nzovwe, Ilemi, Sinde huko Ilolo zinaenda kutatuliwa kuanzia mwezi wa pili. Lakini tusisahau kwamba kuna barabara zinakuja za njia nne kuanzia Mlima Nyoka hadi uwanja wa ndege kilomita 38 zinakuja, zinaanza mwezi wa kwanza kujengwa. Sasa nawashangaa watu wanaozungumza vitu vyepesi juu ya mahitaji ya wanambeya. Na naomba wanambeya hususan vijana msibabaike, msiendeshe siasa za ushabiki. Nimerudia tena kama mtu mzima, kama kiongozi, kama mzazi pia, kwamba siasa za ushabiki haziwezi kutusaidia. Siasa za ushabiki haziwezi kutupigisha kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana, wako watu walikuwa viongozi miaka 10. Leo anaenda kuhubiri kwamba akija kuwa mbunge 25 anaenda kilabuni, anaenda masokoni. Wakati akiwa kwenye nafasi ya ubunge alikuwa anaweka vyoo tinted. Hawaendi huko vilabuni. Hivyo vile havijajengwa jana. Haya masoko hayajajengwa jana. Yako muda mrefu, hata alipokuwa madarakani alikuwepo. Hii swala la kubeza, lakini tunasema wananchi wa jimbo wa kata ya Mwakibete na maeneo ambako redio hii inasikika, angalieni viongozi wa maendeleo, angalieni siasa za maendeleo, si siasa za ushabiki, za oya oya, za tuandamane, za tupige tufanye nini. Hizo siasa waachane nazo. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inasimamia sana sheria. Kuna mikopo ya vikundi vya kina mama wajasiriamali wanaokaa kwenye vikundi, vijana, watu wenye ulemavu wanaenda. Lakini pia tumeona serikali inavyofanya kwamba sasa hivi kuna mambo mengi sana yanabadilika, hususan kwenye kata ya Mwakibete. Nimezungumza pale awali kwamba mambo mengi wananchi wanaona kabisa yamebadilika. Tuna vituo vya afya huku, ndugu yangu, tulikokaa huku kuna eneo moja linaloitwa Ijombe. Niweka tu mfano kwa Mbeya mjini. Kuna eneo moja linaloitwa Stoi. Tangu dunia hii imeumbwa hakuwahi kuwa na maji. Lakini kupitia Tulia, kupitia Mama Samia zimepatikana milioni 400 za kutoa maji chanzo cha Nzovwe 2, Nzovwe 1 kupeleka huko Shewa, maarufu kama mradi wa Mwasanga. Lakini sio ukienda au Tonya kuna mradi wa maji. Lakini kulikuwa hakuna umeme. Leo hii ninavyozungumza sasa umeme unawaka. Bado maeneo machache umeme wake. Lakini serikali kupitia Tulia alivyotuombea kwa Mama Samia alileta shilingi milioni 65 kwa sababu ya umeme. Umeme leo huko Ijombe ni historia. Maji zamani nafikiri waandishi wengine na wananchi wanasikia, tulikuwa tunasema Ijombe swala la maji afadhali uishi Dodoma au Shinyanga. Leo maji watu wanakosa wateja. Ndio siasa ambayo tunataka, ndio viongozi tunaowataka wanaotatua changamoto za watu, lakini sio siasa za ushabiki. Kwa ni wasihi sana ndugu zangu, hasa wakati wa Mwakibete, waendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wa serikali kuanzia ngazi za chini mpaka viongozi wetu wa juu. Maendeleo yapo, maendeleo yamefanyika na maendeleo yanakuja makubwa. Hii ni miaka miwili tu, tosha tu kwamba miaka miwili kama tunavyoona Mwakibete imebadilika, jiji la Mbeya limebadilika.
Naitwa Jeni Isaya Mwakipesile, ni mkazi wa Mwasanga, Mtaa. Tunashukuru sana kwa ajili ya daraja hili ambalo kwa kweli mbunge wetu amepigania. Bwana tunamshukuru sana, lakini bado tunasema tuko nyuma yake na sisi wananchi, kwa sababu bado tunampenda.
Kutokana na hili daraja, yani kwa kweli tunamshukuru sana, tumeteseka sana sana mpaka hapa tulipofika, tunamshukuru sana.
Daudi Felix Gindo. Maendeleo ya daraja ni mazuri kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana hapo nyuma, ambapo tulikuwa tunazunguka, tulikuwa tunapita kwenye daraja fulani hapa kadogo kalikuwa kanasababishia ajali. Tulikuwa tunahangaika kama sisi madereva kufanya huduma, yani kufanya biashara kati ya watu wa Shewa na huku Mwasanga, lakini kwa saizi tunamshukuru mbunge wetu Tulia, amepambana kwa ajili ya hili daraja. Tunashukuru sana hii serikali, tunamshukuru Mama Samia kwa alivyotuangalia wananchi wa Mwasanga, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana hata kurudi nyumbani, sometimes unakuta barabara imeharibika, mvua imechimba, tunahangaika, unakuta sometimes tunapata ajali.